Hatimaye sakata la msanii Harmonize kumpiga Baba Levo limefika mikononi mwa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amekasirika kinoma noma, amejipanga na yeye kuweza kulipa kisasi kwa Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Imekuwaje mpaka Diamond Platnumz na yeye ameamua kuingia kwenye uwanja wa vita na kutaka kumwadabisha Harmonize ili ajutie kitendo cha kumpiga Baba Levo? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe na kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Baba Levo alitoka hadharani na kumpa shutuma nzito Harmonize kwamba amempiga vibaya na kumsababishia maumivu kwenye shingo pamoja na kifua. Lakini pia Baba Levo alilikuza ili jambo na kuwa kubwa kinoma noma, tukaona ameenda hospitali ya mifupa pale Moi akapimwa shingo, lakini pia akafanywa vipimo mbalimbali na akawekewa kifaa maalum kwenye shingo yake ili kiweze kumsaidia. Na watu wakaona kabisa kwamba Baba Levo ni kama analikuza ili jambo kwa maksudi ili Harmonize aweze kuingia hatiani. Lakini mijadala imekuwa ni mingi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana kuwepo kwenye nyuma ya hili jambo, kwa sababu Baba Levo amesema kwamba hataki maridhiano ya kinyumbani nyumbani na Harmonize, anataka ili swala liweze kwenda mahakamani. Na ukweli ni kwamba Diamond Platnumz kwenye masuala ya sheria yuko vizuri kinoma noma, kwa sababu ana usaidizi mkubwa wa wanasheria wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anatajwa kuwa nyuma ya Baba Levo, yani kile ambacho tunaona Baba Levo anakifanya kwa sasa ni Diamond Platnumz ndo anamtuma aweze kufanya vile, lakini lengo na madhumuni ni kwamba Harmonize aweze kuingia hatiani, kwa sababu tukio ambalo limetokea huko kasino walipokutana na kupigana, watu wengi wanaona kama vile halikuwa kubwa sana, lakini Baba Levo analikuza ili ionekane ameumia sana na kesi iweze kuwa serious, ikiwezekana Harmonize aweze kutiwa hatiani na afungwe jela kwa kosa ambalo amelifanya. Lakini pia mjadala huu umekuwa mkubwa kwa sababu Diamond Platnumz na Harmonize hawako sawa kimaelewano, nadhani wengi mnatambua. Kwa hiyo ni kama vile Diamond Platnumz anataka sasa kulipa kisasi kwa kutumia huu mwanya ambao Harmonize ameuonesha aweze kumwadabisha kwa yale yote ambayo amemfanyia. Sawa, lakini kwa upande wa Baba Levo ameenda mbali zaidi na kusema kwamba endapo ikitokea akafariki kwa sababu ya hilo tatizo la shingo na kifua, basi tujue kwamba ni Harmonize ndiye ambaye amesababisha kifo hicho, kwa sababu anapata maumivu makali kinomanoma kwenye kifua pamoja na shingo. Ili sakata limekuwa ni kubwa kinomanoma Afrika Mashariki nzima, hususan kwa hapa Tanzania. Yani ukiingia mtandaoni lazima tu utakutana na hii story ya Harmonize kumpiga Baba Levo. Japokuwa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameonesha kufurahishwa na hiki kitendo cha Harmonize kumpiga Baba Levo, lakini ukweli ni kwamba kama Harmonize atakutwa hatiani itakuwa ni mbaya kwa upande wake, maana kumpiga mtu ni kosa kubwa kinomanoma. Na kibaya zaidi, sehemu ambayo wamepigania kuna CCTV kamera ambazo zimerekodi hili tukio. Kwa hiyo kwenye uchunguzi, kama watafuatilia vizuri na kuangalia na wakajiridhisha kama ni kweli Harmonize alimshambulia Baba Levo, basi huenda ikawa ni mbaya kwa upande wake, hata kupelekea akatumikia kifungo hivi hivi kimasiara masiara. Japokuwa watu wengi wanaona kama vile Diamond Platnumz ndo analibusti ili jambo liweze kuwa kubwa zaidi ili Harmonize aweze kufungwa. Yani yote ambayo anayafanya Baba Levo nyuma yake ni Diamond Platnumz ndo anamtuma au anamuelekeza afanye nini ili waweze kumwadabisha Harmonize. Huo ndo mjadala ambao upo kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, na mimi nimeona niwasogezee karibu yenu ili muweze kuelewa kile ambacho kinaendelea. Andika maoni yako hapo chini ya comment, uniambie mtazamo wako kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Mijadala ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, watu wanasema kwamba nyuma ya hili jambo Diamond Platnumz anahusika kwa 100% kumtuma Baba Levo ili aweze kuikuza hii kesi na Harmonize aweze kuingia hatiani. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.